Na Abdirashid China.
Naam, shukrani sana Hamza, natumai Abdirashid atapatikana hivi karibuni. Na kwingineko, washukiwa wawili wa wizi wameuawa na wakazi waliojawa na ghadhabu baada yao kukisiwa kuhangaisha kwa kuwapora na kujeruhi wakazi wa eneo la Thogoto na maeneo mengine ya kaunti ndogo ya Kikuyu. Kulingana na wakazi hawa, wamekuwa wakihangaishwa na uhalifu huku baadhi yao wakiachwa na majeruhi ya silaha ambazo wezi hawa wanazitumia kuhangaisha wakazi, huku wakitumia bodaboda kuwapokonya bidhaa tofauti kama simu, pesa na vibeti na kisha kutoweka. Wakazi hawa wameomba polisi wawe wakipiga doria usiku na mchana, sababu wahalifu wao huwapora wananchi kwa wakati wote. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamanda wa polisi eneo la Kikuyu Evans Mose amesema waliouliwa ni wananchi na wananchi wa kuchomwa ni baadhi ya wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wananchi, hata ingawa wamefanikiwa kuwanasa kadhaa na kuwafikisha kotini. Naibu huyo kamanda ametoa wito kwa wananchi kuwa wasichukue sheria mikononi mwao.
Kuna watu hawana mikono, washavunjwa mikono na hao waizi, na kuna pikipiki ingine bado ya red, hao wako mpaka na bunduki, wanaenda na bunduki. Ukikutana nao wanakuambia weka simu hapa chini ama tukupige risasi. Sasa sisi tukiwa raia tunaona ya kwamba afadhali sasa tujishukulie mikononi mwetu, sababu wanawake wetu hawawezi enda kazi.
Kitu kama hii ikitokea, tuweze kushirikiana pamoja, washikwe, tuwapeleke, tuweze kuchukulia sheria vile inatakikana. Ndio wananchi wameweza kupiga nduru ya kwamba iko vijana wanatembea na pikipiki na wamekuwa wakisumbua wananchi kuwanyang'anya. Kama hiyo ya Jumatatu waliweza kutunga msichana mmoja wa university kisu, na wakati walishikwa tuliwapeleka identification police, walikuwa identified positively, ambaye waliweza kuwapia before kotini.
Kando na hayo, wafanyikazi wa shirika la posta hapa Nairobi.